Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania limeendelea kupokea wageni mbalimbali kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kuhudhuria mkutano wa 20 wa AMECEA unaofanyika nchini kuanzia Julai 8 hadi 18 mwaka huu, ambapo misa ya ufunguzi inapo kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Jioni ya leo Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga ameambatana na Rais wa AMECEA Askofu Charles Kasonde kumpokea Kardinali Luis Antonio Tagle ambaye ndiye mgeni rasmi katika mkutano mkuu wa AMECEA. Kardinali Tagle ni mkuu wa iliyokuwa ikijulikana kama Congregation ya Uinjilishaji wa Watu tangu Juni 5 mwaka huu, huku akiwa ni askofu wa 32 wa Manila tangu mwaka 2011 hadi 2019. Tagle ambaye ni Mfilipino anapenda kuitwa jina la utani Chito kuliko kuitwa askofu, huku pia akijulikana kwa msimamo wake wa kupinga utoaji mimba kiasi cha watu kumuita Papa Francis wa Asia, huku pia akipenda kusaidia maskini. Kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu haikumwacha hivi hivi, bali ilimtafuta naye hakuwa na hiana, alisema yafuatayo kuhusu mkutano wa AMECEA mwaka 2022.
So, greetings to everyone. This is Cardinal Luis Antonio Tagle, working in
Salamu kwenu nyote, mimi ni Kardinali Luis Antonio Tagle.
Greetings to everyone. This is Cardinal Luis Antonio Tagle, working in the Dicastery for Evangelization in the Holy See, the Vatican.
Salamu kwenu nyote, mimi ni Kardinali Antonio Luis Tagle nikifanya kazi katika Kastori ya Uinjilishaji kutoka katika Vatican.
And we are very happy to be here in Dar es Salaam, hosting the meeting of the bishops of East Africa.
Tuna furaha sana kuwa hapa, lakini pia tukiwa kama baadhi ya washiriki wa mkutano wa maaskofu Afrika Mashariki.
And I noticed right away how the hospitality and the organization of the bishops here, and the involvement of the priests and the Episcopal Conference has been excellent.
Lakini pia nimegundua kuhusu utimamu wa mapokezi pamoja na uzuri wa mapokezi ambao umeshirikisha baadhi ya mapadri pamoja na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.
The theme that will be discussed by the bishops and the delegates is quite important. The connection between evangelization, the proclamation in word and in deed of the gospel of Jesus, and our caring for the environment, our common home.
Ni muhimu sana kutokana na uhusiano kati ya uinjilishaji, lakini pia jinsi gani ambavyo watu wanaitumia Injili ya Yesu katika kujali mazingira.
There is a close connection between the future of our earth and our following of the Lord and our belief in a Creator who has
Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kesho yetu na dunia yetu, lakini pia jinsi gani tunafuata mafundisho ya Mungu.
Definitely with challenges coming from the local churches here.
given us this beautiful
Thank you.
Mbali na Kardinali Tagle, pia katika msafara huo alikuwemo askofu mkuu wa Addis Ababa nchini Ethiopia, ambaye yeye kila akimwona mwandishi hakusita kutoa baraka na mwisho akasema yafuatayo.
I know each parish was involved in the preparations, and also many associations, lay associations, youth associations have been preparing for this plenary, and we are going to meet them, and we are going to pray together and share also on witnessing on the proclamation of the gospel in AMECEA region being given to Laudato Si. And I'm grateful for that, for our Catholic youth all over AMECEA. They are very much involved in Laudato Si. I remember one young person from Uganda, Vanessa. She was in the Time magazine front page. Now also she is also in the front page of New People, of the Comboni Fathers, and all emphasizing the importance of Laudato Si and how Africans in general also are respecting nature, respecting the climate, and also working for it. For that, I would say we are coming now from Ethiopia. I am the Archbishop of Addis Ababa, and there we are planting trees. It's our rainy season, so during the rainy season, by the instigation of the Prime Minister, we have been planting trees for the last 3 years. Now it is the fourth term.
So far, they say we have planted about 18 billion trees. And the idea is also to share this with all AMECEA countries, so that by planting the trees, we'll be able to contribute to the well-being of nature in Eastern Africa, so that we will be restoring what we have lost by deforestation, and which has caused also a lot of drought and famine in many parts of the country. So I hope we will be able to pray during this AMECEA plenary for peace in Ethiopia, peace in Eritrea, Somalia, and South Sudan, and in the all regions of AMECEA. And by prayer, we hope God will be able to bless all AMECEA countries. And you also, the media, you have a big important role to spread the news in AMECEA region, spreading the truth, brotherhood and sisterhood. Thank you very much.
AMECEA ikiwa kama chombo cha Umoja wa Maaskofu Katoliki Afrika Mashariki na Kati, hawakuwa nyuma katika kuwapokea wageni hao, ambapo Rais wa AMECEA Askofu Charles Kasonde alisema yafuatayo.
Bishop Charles Kasonde from the Catholic Diocese of Solwezi in Zambia, and currently the chairman for AMECEA. AMECEA is a regional grouping that stands for pastoral solidarity with one another, comprising Malawi, Zambia, Tanzania, Kenya, Uganda, Sudan, Ethiopia, Eritrea, and our two nations, Somalia and Djibouti, as affiliate members. So what has brought us here together is like what His Eminence Cardinal Tagle mentioned, is the new efforts of evangelization together with the preservation of our common home. So we are looking at the environmental impact reflected in the context of Laudato Si that His Holiness Pope Francis has given to the Church, with the fullness of life and the vigorness. So when we come here, is for us to compare notes on how well we have realized the goals that were set in Ethiopia under the 19th AMECEA plenary session. So how we have lived together in solidarity and in synodality as brothers and sisters. So we are grateful to the Tanzania Episcopal Conference that is hosting our special convocation, so that we renew our vigorness to live together and also to continue to proclaim the gospel of our Lord Jesus Christ. So thank you very much for the hospitality by all our brothers and sisters here in Tanzania. You know, AMECEA has its origin from the plenary that was held here in Tanzania. And we are happy to come and relive that experience of oneness, that experience of love in our Lord Jesus Christ. Thank you very much.